Habari ya leo, hamjambo, assalamu alaikum, habari za leo. Nachukua fursa hii kusema asante kwenu ninyi watazamaji na wale wasikilizaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Asubuhi ya leo Mungu awabariki, Mungu asimame nanyi, Mungu awape neema, Mungu awawezeshe katika matamanio yote ya mioyo yenu na maombi yenu. Bwana Mungu akutane nayo. Nampa Mungu tukufu kwa kibali cha kuwa hai leo na kuwa miongoni mwa watu walio hai katika ulimwengu wa walio hai. Mungu awape kibali na wafanikishe katika siku ya leo iwe ya faida. Naanza na kusema kwamba kuna watu wanaopenda kunirekebisha katika channel hii. Unakuta mtu anakuambia unaongea sana, enda kwa point. Nadhani nilikuwa hivyo, nilikuwa naongea karibu 1 hour, nilikuwa nafundisha karibu 1 hour, naongea mambo mengi, alafu baadaye watu wakaanza kuniambia wanataka kitu ya dakika kidogo, dakika 2, dakika 3, dakika 5, ati wanakimbia kazini, ati wako na shughuli nyingi. Sasa nikaanza kufupisha. Nilipoanza kufupisha, video zangu zikaanza kutazamwa na watu wachache. Wakati nilikuwa naweka kama 40 minutes, 1 hour na kuongea mambo mengi, zilikuwa zinaangaliwa haraka na watu wengi sana. Unakuta watu wengi sana wameangalia kwa muda mfupi, chini masaa 2, masaa 3, unakuta video imefika 500, watu wameangalia, watu 1000 wameangalia. Lakini nilipoanza kuweka dakika kidogo kwa matamanio ya wengine, nikaanza kupata masaa 5, hata watu 100 wajaangalia. So baadaye pia nikataja hayo mambo vile ninataja hapa, nikasema jamani, kuna watu ambao wameniuliza niongee kwa ufupi, niende kwa point tu, fanya hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, kwa sababu wako na haraka, wanaenda kazi. Watu wengi wakanitumia message, wengine kwa WhatsApp, wengine kwa email, wengine kwa website, wakiniambia wewe tufundishe mambo yale unatufundisha, wachana na matamanio ya watu katika channel. Mungu akikujalia kuongea kiurefu, tuongeleshe kiurefu. Yule ambaye ako na haraka na kimbia kazi, angalia akifika mahali ambapo anaona anataka kwenda kazi, afunge tu naende kazini. Na yule ambaye ana nafasi ya kusikiza yote, asikize. Yule aliyeenda kazini akirudi, akitaka kuendelea kutoka pale, aendelee asikize. Iwapo kama hatakuwa na wakati wa kusikiliza, angojee ile video itakuwa fupi, hiyo ndiyo afanye nini? Asikize. Kwa hivyo kuna watu wanataka video ndefu ya mafundisho kiundani, na kuna watu wanataka fanya hili na hili ikuwe hivi na hivi point, alafu wanakimbia. Sasa nataka kuwashauri kwa hii Dr. Wilson Swahili Channel, ikiwa muda wako unakuruhusu kunitazama na kunisikiliza kwa kipindi kirefu, fanya hivyo. Ikiwa muda wako hauruhusu, fanya kile unaweza na kila uwezi, usinirushie lawama, nenda kwa kazi yako. Maana hapa katika channel hii sijaajiriwa na mtu kwamba wewe kuja kwa hii channel tutakuwa tunakulipa huo ukitufundisha dakika 2. Mimi niko na spiritual class ambao ukitaka kulipa unalipa kule, alafu unafundishwa kwa malipo. Lakini hapa mimi nafundisha vile nimejaliwa. Nikienda kiurefu, shukuru Mungu. Nikienda kuchache, shukuru Mungu. Nikienda kiurefu alafu wewe unataka nifupishe, katisha mahali unaweza kutazamia, uende shughuli zako. Utakaporudi utaendelea. Lakini kunirushia maneno, oh, unaongea sana. Wewe unataka niongee sana, wewe hutaki niongee sana. Wewe usifungua yako uongee kidogo. Fungua yako uongee kidogo. Mimi sio mtu wa kuongea, unaongea sana.
Wewe sijakulazimisha kuangalia hii video zangu na kusikiza. Mimi sijakulazimisha. Unanielewa? Sijakulazimisha. Wewe kama uko hapo unataka kuongea kidogo, kuna watu ambao wanasikiliza na wanapenda hiyo kuongea sana. Wanapenda sana. Unanielewa? Kwa hivyo nimerekebisha hiyo. Leo hii video itakuwa ya kuhusu kuuza either nyumba au gari au shamba. Hizi vitu kwa kizungu tunaviita properties. Hizi vitu kuuza si rahisi. Hata uliza wale ambao wanafanya biashara za magari. Ni magari mapya ni kweli, lakini hata kuuza magari si jambo rahisi. Ndio unaona mabroka ni wengi sana, na watakapofika kuhusu kununua unakuta wanakuwekea gharama za juu kulipisha miezi mizima ambayo wote wamekosa kazi. So kuuza hizi vitu, Mungu anaweza kuwa amekubariki na shamba, amekubariki na nyumba ama gari, na unapata matatizo, unataka kuiuza, au labda hata si matatizo, labda unataka kuuza ili kuhama kwingine ama kuanzisha shughuli nyingine, lakini inakuwa ngumu sana kuuza vitu hivi, inakuchukua muda sana. Wakati mwingine kama ni jambo ambalo unataka uweze kutatua ili uuze ile property yako alafu utumie hiyo hela kutatua jambo, unakuta jambo linaharibika kwa sababu hukupata mteja. Sasa hii video nitakusaidia vile unaweza ukatafuta mteja, ukapata mteja kwa haraka wa kununua ile shamba ama kununua lile gari au kununua ile nyumba. Jambo la pili, kuna watu ambao wanachangia shida ambayo inasababisha labda utake kuuza gari ama utake kuuza chombo chako. Wale watu inawezekana ni wamefanya kiuchawi ama kiroho fulani kusababisha shida inayokusukuma wewe kuuza lile jambo. Unakuta mtu anaweza akakuroga ukawa kitandani mwa magonjwa kwa muda mrefu, ukapelekwa hospitali na hospitali ikahitaji mamilioni ya pesa ili uweze kusaidika, na inapata kwamba sasa hauna chochote. Sasa ile kitu ambacho uko nacho ndio utaenda kuuza ili kikusaidie kutunza afya yako. Sasa wale watu ambao wanahusika na hiyo, hao watu ndio wale ambao wanasababisha hayo matatizo yanakuwa. Kuna mtu ananipigia simu na ninaomba mtulia hapo hapo. Hii video ninaomba hii simu inapigwa ni ya muhimu sana. Ninaomba muweze kutulia hapo hapo niisikize, alafu naendelea na hii video. Sawa sawa. Yes.
Naongea na mkubwa.
Yes.
Hao watu wanaitisha 11,060.
11 what?
11,060.
Okay, na unajua umenipigia simu nikiwa kwa video hivyo, kwa hivyo tunaongea ukiwa kwa video tayari, maana sijaikata.
Oh,
Maana umepiga wakati mbaya. Sikujua mtamaliza haraka hivyo.
okay.
Sasa wacha iende kimataifa.
Na kitu kingine, hao pia nao wa misumari pia nao wanataka misumari mingine.
Ya, ni sawa. Sasa mi natuma hela ngapi huko?
Tuma hao wa misumari wanataka kilo 6.
Sasa huyu ananipigia alafu simu yake imekata, hana pesa. Sasa mimi ndio nipige back. Najua amepiga wakati mbaya. Hii video siwezi ikatisha, sababu vile nilianza kuongea nikianza kusema siwezi kurudia tena.
Tuma 12,000.
Okay.
Not 12, 13,000 kwa sababu hao wanataka misumari 6.
Misumari 6.
Kilo 6.
Wewe uko na pesa ngapi?
Mimi hapa niko na 1350.
Umehesabu kwamba nikituma hiyo itakuwa imeongezwa na hiyo?
Itatosha.
Kwa hivyo nakutumia 13,000.
Kumi.
Na tatu.
Sasa ile simu yenye nafanya recording ya video ndio hiyo simu ya pesa.
Okay, tuma tu kwa ile namba yangu.
Na kueleza kwamba simu yenye nafanya recording ndio hiyo simu ya pesa. Kwa hivyo itabidi unipe dakika 5.
Oh. Okay, sawa.
Haya. Mtu wa Mungu, tuende katika kazi hiyo. Utauzaje? Twende kwa kuuza. Tafuta bay leaf. Bay leaf kama hii ambayo ni bay leaf inapatikana, ili jani linapatikana. Andika majina ya ile kitu nataka kuuza. Sawa? Alafu uandike majina yako. Kwa hiyo, alafu nyuma uandike gharama ya ile kitu nataka kuuza. Hii video itakusaidia. Hii recipe utavuta mtu ambaye atanunua kwa haraka na atanunua kwa kipindi kile ambacho utakuwa umeweka kwamba unataka kuuza aidha kwa siku 20 iwe umepata mtu ama siku 7 hivyo hivyo. Alafu jambo la tatu, bei ile ile ambayo utapiga ndio bei atanunua nayo, hata shuka zaidi ya ile bei ungetamani. Waovu wakicheza mchezo huu huwa wanasababisha mwenye kufanya nini? Mwenye kuuza apoteze, apate hasara, mwenye kununua asije. Alafu wale waovu ndio wanatokea na wanakupatia bei ya chini ili upoteze uridi ama udhamana, how do you call it? Ownership. Yani wewe ndio usiwe mwenye hiyo kitu, upoteze. Malengo ya maadui kukupiga na matatizo ili uuze ile vitu uko navyo ni upoteze vitu. Kama ni shamba upoteze, usiwe na shamba. Kama ni nyumba usiwe na nyumba. Kama ni gari usiwe na gari. Yani wanakupiga na vitu. Sasa hii itakusaidia. Jambo lingine ni kwamba kama unataka kuuza kwa hiari na kwa furaha tu ya moyo wako, hautakosa mteja na hautapata mtu ambaye atakutatiza. Ukishaandika hivi, utachukua mafuta yale ya financial. Mafuta ya financial yanaweza kuwa pia ni yale ya biashara. Unaweza tumia manipula oil, yale ya kuvuta pesa. Unaweza tumia fast money oil. Unaweza tumia attraction oil, mafuta ya kumvuto. Unaweza kutumia business oil. Unatumbukiza ndani haya majani, hakikisha ni matatu. Unaandika ujumbe moja kwa hii, unaandika ujumbe huo huo kwa ile ingine na huo huo kwa hiyo ingine. Bay leaf ni tatu, nimetumia moja kufundisha, lakini tatu inatosha. Unaweka, alafu unachukua karafuu vichwa vitatu, karafuu vichwa vitatu unaweka ndani, alafu unachanganya na mafuta hayo, unamwaga juu yake. Usiku wa manane unafanya maombi kwa siku 3 nayo. Mungu nisaidie niuze hii nyumba, na nitakapoiuza nipate nyumba. Nauza hili shamba kwa sababu hii na hii, lakini hii shamba isiniondokee. Nitakapopata nikimaliza irudi kwangu tena. Gari ili naliuza kwa sababu hii na hii, lakini nikishatatua hii shida, hii magari kuje kwangu tena. Maana ni rahisi uuze alafu ubaki hivyo, lakini in future ukishatatua, Mungu atakusaidia, urithi wa ile vitu itakuja tena. Kwa hivyo maombi yako ndio atakayofanya waamrishe watu wakuje wanunue ukitumia recipe hii. Utakapomaliza siku 3, kila ukimaliza kuomba unaweka chini ya drawer, unangojea siku ya pili, unainuka unafanya vile vile, siku ya tatu unafanya vile vile. Alafu ukimaliza utachukua hii jani la mzeituni, ni jani la bay leaf, mtu aliniambia ni la mdalasini. Utachukua alafu utachoma. Alfajiri na mapema ni mzuri, kuanzia saa 6 kuelekea saa 12 ni mzuri kufanya hii huduma. Unachoma alafu ile vumbi changanya na maji yako ya kuoga. Alafu hii yenye imebaki hapa pia changanya na maji ya kuoga. Oga hiyo maji na mshukuru Mungu. Mwenye kununua atakuja haraka, hata bishana mlango wa kununua au kuuza hiyo nyumba yako au shamba lako au hiyo gari itakuwa ya faida. Utauza, utafanyia pesa ile kitu ulitaka, alafu mwisho Hela zitakuja kurudi kwako uweze kununua shamba lingine au jenge nyumba ingine au ununue gari lingine. Nimesaidia mtu hapa. Mungu wa uzima awabariki, awape kibali. Poleni sana kwa kuchanganya video zangu na simu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kukatisha, maana yale maneno ambayo nilianza kuongea singeweza kuyaongea nikiwa nitaweza kurudia hii video. Mungu awabariki. Asante kwa kibali. Watu wa Tanzania nashukuru, mnasema mko tayari. Nimeona watu kutoka, wanasema watu kutoka Malawi wameingia, watu kutoka Msumbiji wameingia, watu kutoka nchi za jirani umeanza kuingia. Mungu awabariki, wengi mmeshaingia katika mji huo wa Dar es Salaam. Watu wa kutoka Mbeya wananipigia simu, wanasema wako njiani, wataingia kesho asubuhi. Mungu awabariki. Watu kutoka Arusha, wale wote ambao mna confirm kuingia katika hiyo semina na mnaamini kwamba itaweza kuleta mabadiliko, nawaombea Mungu awape usafiri mzuri na Mungu atumie hiyo semina kuleta historia kwa maisha yako ya baraka itakaoleta mguso. Wacha Mungu awabariki. Wale watu ambao mko pande za Nairobi, mmesafiri mpaka mmeingia kwa ofisi yangu Mombasa, Mungu awabariki na wape kibali mnaporudi. Asubuhi ya leo nimekuwa na meeting na watu wa Nairobi hapa, na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Wacha Bwana azidi kuwajalia, tukutane tena. Asante.